Mtazamaji wako, tunaendelea vizuri kwa neema tu. Kuna mahali tuliweza kukuhamia tukijua mchungaji wetu mahali aliweza kuwezeshwa na Mungu kuweza kutoka pande ile ingine ya kifungo ili aweze kuingilia pande ingine, na sababu bado tuko na yeye, wacha tumsikie sasa kipindi hiki cha kuokoka kulikuja aje ama akajikubali namna gani. Mchungaji wangu, karibu uendelee kutoka hapo.
Asante sana, man of God.
Ehe.
Sasa
Tulikuwa pale sasa, wazazi wamekusaidia, umetoka hospitali, umepona. Ehe.
Nikasema ya kuwa kwa sababu nilikuwa kwa bondage ya drugs, nikawa na desire ya kuachana sasa na pombe, maana niliona sasa imefika pahali nimekojoa damu, Mungu ameniponya. Sasa hizi vitu hizi nilikuwa nimeamua kuziwacha, lakini it is a hard battle. It is a hard battle, na especially wewe ambaye unatutazama ukiwa mzazi, kama watoto wako wako katika dawa za kulevya, muombee sana, maana it is a hard spiritual battle. Maana mimi nilikuwa ninakumbuka nafanya maamuzi usiku, natupa miraa kwa choo, natupa pombe, natupa tumbako, na naambia Mungu saa 8 za usiku hizi vitu nimeachana nazo. Lakini ndio nikasema shetani ni mjinga, maana nilikuwa nafika kazini, form inajipa, form ikijipa, kazi inakuja, natengenezea tajiri gari. Huyu tajiri anakuwa naye ako na pesa kupindukia, anatuambia, "Vijana, ni nini mnatumiaga?" Unakuta umerudi kwa zile vitu ulikuwa umekataa.
Ulikuwa umetoka. Ehe.
Sasa hiyo ndio pattern yenye niliona shetani akishakufunga na bondage, kuna pattern inafaa kubrekiwa, maana ni wengi wako na ile moyo wa kuachana na hizo vitu, lakini little did they know, huwa hawajui ya kuwa it is a serious hard battle.
Ehe.
Alafu sasa ninakumbuka ya kuwa nikiwa katika hiyo harakatini, maana sasa tuko 2020, tuko katika mwaka wa 2015, maana I encountered with Jesus Christ 2015 hapo September. Sasa nikiwa katika hizo harakati bado ya kupigana na those urges, kupigana na hizo dawa za kulevya, nilikuwa nalemewa, mtumishi wa Mungu, maana ni kispirit, ni kispirit kinakuforce lazima ulewe. Alafu nakumbuka shetani alikuwa ameniconnect na marafiki ambao alikuwa amewaprogram na system zao, walikuwa na timing, walikuwa wananipata nikiwa stranded, ananiambia, "JJ, tuende nikushikie kakitu."
Marafiki. Ehe.
Unakuta sasa network imepotea.
Ehe.
Sasa nakumbuka ndio sasa nikuje ni encounter with Jesus Christ. Kuna kipindi tulienda maombolezi usiku. Ikafika wakati wa kwenda kwa nyumba, nikakuwa na rafiki. Huyu rafiki nikaenda kumpatia malazi. Ilikuwa saa 8 za usiku, tukaachana ikafika wakati wa kulala kwetu, nikaeka ile station 90.7 Truth FM inachezanga gospel. Tukiwa katika hiyo harakatini, nikasikia nimenyongwa. Demons are real. Demons are real, na ni vizuri sana watu wachunge watu ambao wanawapatia malazi kwao, maana huyu jamaa alikuwa na maspirit zenye zilikuwa zinamtembelea, zikikuja kumnyonga zikanipata nikiwa na yeye. Mimi nikanyongwa, nikapiga nduru hadi wazazi wakaamka saa 8 za usiku, wazazi hata neighbor wakaamuka, maana kulingana na venye nilinyongwa, ilibidi kwa uwezo wa Mungu, ilibidi kwa uwezo wa Mungu nipige nduru. Nikapiga nduru, wazazi wakakuja, wakatuuliza ni nini kijana alikuwa ashatoka kwa nyumba, na ndio nikaona hata some deaths are not normal, maana kulingana, kwa sababu niliona penye tu niliona nimenyongwa, kufungua macho, hata kama nilikuwa nimelewa, niliona unaona venye mtu kivuli yake unaonanga kukiwa na jua, hizo maspirit niliona venye zilikuwa zinanivuta, naona ni mavuli tu, nilikuwa naona mavuli za watu tukiwa kwa hiyo nyumba. Sasa nikapiga nduru, alafu nakumbuka mamangu alikuwa amenipatia Biblia Kikuyu kubwa sana, na hiyo Biblia alikuwa ametuonyesha Soma na kuomba. Sasa venye niliona hizo maspiriti zimenishika, Biblia iko na nguvu, maana nilishika Biblia nikasema, "Ngai ndeithia."
Mungu nisaidie.
Hiyo Yeah, hiyo jina ndilo lilinisaidia, maana niliachiliwa na wazazi wakakuja na neighbor wakakuja, wakatuuliza ni aje kumeenda huyo kijana.
Kwani ilikuwa kitu serious hiyo?
Ilikuwa serious. Pahali neighbor hata walikuja wakiwa wameshtuka, na huyu jamaa mwingine alikuwa ameshtuka, maana tulikuwa na madredi. Sasa ikabidi asindikishwe kwao, na babangu akaniambia, "Siku ingine usiwahi patia rafiki yako pahali pa kulala tena." Sasa hii siku ingine, wacheni niwaonyeshe venye shetani anafanya kazi. Ehe, kwa hii mkono hii siku ingine after kuexperience that attack kulijitokeza letter E, E for egg. Kama venye unaweza chomwa na tattoo ama uchomwe na moto, nilipata nikiwa na letter E kwa mkono, E for egg hapa hivyo, hata ijaisha ya ilitokea letter E.
Naiona.
Na venye ilitokea sikujua, maana nilinotice nikioga hiyo siku after nimeamka, na nikapigia mama simu nikamwambia, ile kisanga ya jana usiku nimekuja nikapata niko na alama na hakuna mtu ameniandika ati na moto na whatever. Sasa mama yangu pia nashukuru Mungu maana anaelewa mambo ya kiroho. Venye nilimuonyesha, akaniita hiyo usiku na akaniombea sana, maana akaniambia hiyo ni alama ya shetani, wewe shetani alikuwa anataka kukuua. Sasa ndio nasema ya kuwa ni vizuri sana, don't welcome all the strangers in the house. Wengine they are on a mission to destroy and to steal. Mimi ningekufa prematurely, maana hiyo alama venye ilitokea siwezi jua ni maspirit ziliniandika, maana kulikuwa na vita kubwa sana. Sasa kutoka hiyo venye mamangu aliniombea, nashukuru Mungu maana hiyo Biblia ilinisaidia sana, maana kuanzia hiyo alama itokee, nilianza kupatwa na mawazo mabaya. Mawazo mabaya ilikuwa inakuja ndani ya akili, ilikuwa inanikuja kwa akili, lakini nashukuru Mungu maana maombi ya mama yangu ilinisaidia sana. Alafu sasa ndio sasa tukaenda kulingana, kwa sababu nilikuwa natengeneza gari, nikaitwa na tajiri mmoja wa huku Ngong niende nimtengenezee gari kule Marsabit. Tukaenda huko, tukapatana na accident mbaya sana. Ningepoteza maisha yangu pamoja na dereva tukiwa harakatini za kazi, lakini nakumbuka I called on the name of Jesus Christ na bado sijapatiana maisha yangu kwa Yesu.
Hata ndio nilikuwa nataka kuuliza, baada ya kupitia nini nyingine unangojea? Kama sasa ningekuwa nakuuliza nini nyingine unangojea mpaka nataka uonyeshwe nini nyingine?
Sasa ndio nilikuwa nasema, mbegu ya Mungu shetani huwa anakimbizana nayo sana, maana aliona future yangu na hii future ndio alikuwa anataka kuiua. Sasa wakati Mungu alituokoa na hiyo accident, ninakumbuka venye tulirudi kutoka huko Marsabit kukuja huku, kukakuwa na crusade hapa Ngong. And I thank a lot the servants of God wenye huwa na huo mwito kuleta crusade open air, maana ninakumbuka hiyo wakati nilivutiwa sana na hiyo crusade. Nilivutiwa sana na hiyo crusade na nimeishi kuambia Mungu, nataka unibadilishe. Nimeng'ang'ana kuachana na pombe, imeshindikana. Nimeng'ang'ana kuachana na miraa, imeshindikana. Na mambo ingine siwezi taja, ilikuwa imeshindikana kabisa. Sasa nakumbuka hiyo crusade ilikuwa na mtumishi alikuwa anaitwa Apostle Mercy na my mentor mwenye amenilea, lakini she's late, alikuwa anaitwa Jerusha.
Alale pazuri pa Bwana.
Alikuwa anaitwa Jerusha. Hiyo crusade ikanivutia. Sasa shetani kwa sababu hakuachana na mimi, hiyo siku ambayo hiyo siku ya crusade, hiyo siku tuligombana na conductor hapa stage. Na huyo conductor, kwa sababu nilikuwa na hasira mbaya, nilikuwa nimdunge macho, nitoboe macho, maana ilikuwa vita kali sana. Ilikuwa vita kali sana. Nilikuwa nimtoboe macho. Bahati ya Mungu hiyo macho alizuia sikuitoboa, maana hiyo siku ningeshikwa. Na sasa huyo jamaa alikuwa mtu wa bangi pia, ako Na genge yake.
Salala.
Sasa walinikimbiza wakanifuata hadi garage. Bahati ya Mungu na mimi niko na genge kule.
Wa.
Sasa mandume mbili zimepatana, zinasema, "Oh, mumekujia wetu, mujaribu mumguze."
Wa. Wa.
Lakini hao watu kwa sababu ni watu wabaya, marafiki wangu wakaniambia, "JJ, uhakikishe umeenda nyumbani mapema, maana hao watu wameapa watakufanyia kitendo kibaya." Sasa kwa hiyo harakati, saa 12 hiyo crusade kwa sababu ilikuwa inaendelea, nikasema hapana, badala niende kwa nyumba, wacha niingie kwa stage, wacha niingie hapa, hapana, wacha niingie hapa kwa crusade nione venye crusade inaendelea kabla niende kwangu. Sasa nikiwa kwa crusade, mtumishi wa Mungu akakuja on stage akaanza kuhubiri. Sasa akiwa anahubiri, the word of God is powerful. Na saa hiyo bado kamuguka iko kwa mfuko, kanapolion iko kwa mfuko, na tubako iko hapa kwa socks, iko hapa kwa socks bado.
Oh.
Sasa ninasikia neno la Mungu nikiwa tu narusha tu matawi polepole. Sasa nikiwa tu nasikiza neno, mtumishi wa Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akasema, na wewe ambaye umekuwa ukiomba Mungu uachane na ulevi, uachane na mambo yenye inakusumbua, leo ndiyo hiyo siku. Sasa ni uamue kumpokea Yesu Kristo. Sasa nikashika attention ya huyo mtumishi, hiyo neno ikaniingia, neno liliingia ndani ya moyo wangu, nikasikia Mungu ameniuliza, si umekuwa ukiniomba nikufungue uachane na ulevi? Nikasema, akaniambia, this is the right time.
Wow.
Wakati nilisikia hiyo sauti, nikaambia jamaa alikuwa hapo, mimi nitaokoka.
Wow.
Akaniambia hiyo wazo ni mzuri, enda uokoke. Mimi wakati watu waliitwa kumpokea Yesu Kristo, tukatokea hapo mara moja. Mi nilikuwa among of the people wenye walitokea kwa crusade. Tukaenda hapo kwa jukwaa, mtumishi akatuliza kila mtu specifically, wewe unataka Mungu akufanyie aje? Mimi nikaambia mtumishi, mimi nataka kumpokea Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yangu. Mtumishi kwanza akasema nipigiwe makofi. Tulikuwa watu wengi sana, na sasa akatulidi kwa Christ. Na wacheni niwaambie, nguvu za Mungu zinafanya kazi behind the scene, kwa sababu tuliombewa. Kuna watu huwa wako possessed by demons. Mi kuna demon ilikuwa ndani mwangu, maana niliombewa nikaanguka, and God did great deliverance in my soul.
Wow.
Maana hata ni marafiki walikuja wakaniambia baadaye, nyinyi mliombewa, we JJ ulikuwa wa kwanza kuanguka, mlikuwa mnasema maneno zingine zenye hazieleweki.
Wow. Na ndio yule mwenye alikuwa anadishadisha wanaume wale wengine huku mtaani. Kweli hakika.
Sasa penye tuliombewa na mtumishi wa Mungu akatufanyisha hatua ingine ya imani. Penye tuliamuka nikiwa mmoja wa hao watu, akasema sasa leteni, kama uko na bangi, kama uko na miraa zileteni hapa. Mi nikatoa Napoleon yangu, nikatoa miraa yangu, tumbako, tukaziekelea kwa madhabahu. Akatufanyisha ni mambo ya kiroho, akatuvukisha, akatuambia nimewavukisha, nimewatoa kwa hizo maulevi, sasa hamutatumia ulevi tena. Na nikaamini, na ibada ikaisha, tukachukuliwa majina, nikaenda saa 2 kwa nyumba, na ni yule mtu anaingianga saa 6 saa 8.
Wow, wow, wow.
Nikapata mamangu jikoni, nikamwambia mam,
Sasa hiyo tuko mwaka gani?
sasa tuko 2015 September, hapo ndipo nili encounter with Jesus Christ.
Si,
Sasa nikaenda hapo jikoni, nikaenda nikapata mama, hata akashindwa, huyu kijana amekuja mapema, nini miujiza? Nikamwambia mam, nimekuwa kwa crusade na nimempokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yangu.
Wa maisha yangu.
Na kuambia mama alipiga nduru, shangwe na nderemo, akasema Mungu asanti, akanihagi.
Wow, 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 wow.
Sijaihagiwa na mama tangu nikomae, tangu niko hata nikashindwa, kwani kwa Yesu niko zuri aje?
Uwe mkubwa. Wow. Wow, good welcome.
Huku mama hata amenihag, huku ni kuzuri. Sasa kuanzia hapo safari yangu ikaanza na Yesu Kristo, tukakuwa followed up, na ni vizuri watu wakishamkubali Yesu Kristo wakuwe followed up, maana tulikuwa followed up, wakahakikisha nimejua kanisa penye iko na Pahali pale nikashikwa mkono vizuri na the servants of God, nikaonyeshwa njia ya maombi, fasting, sikuwa najua ni nini.
Mhm.
Tukakuwa mentored by youth leader. Sasa kuanzia hapo ndipo sasa mtumishi wa Mungu nikiwa harakatini ya kanisa niliamushwa mbele ya watu wengi, akasema, na wewe Mungu amesema utakuwa mwinjilisti na atakutumia kwa kufanya kazi yake nyingi sana. Sasa my calling ilianza hapo, maana nilikuja nikaona chochote mtumishi wa Mungu anatabiri kwa uwezo wa Roho Mtakatifu huwa kinatimia, kwa sababu nilijiuliza, mimi nimeokoka na sasa naambiwa nitakuja kuhubiri, na venye nilikuwa na uoga, hiyo kitu ilinipatia chenga sana, lakini nikaamini na nikaanza kufanya kazi ya Mungu. Sasa venye nilitabiriwa, nikaanza kupata kibali, watumishi wakanipenda, walikuwa wananiita Celebration, maana nilikuja nikabatizwa, nikapatiwa jina Celebration, na kuanzia nijuane na Yesu Kristo nilikuwa nilikuwa nafuatwa sana na vifo, maana shetani alikuwa nimalize. The moment I received Christ Jesus, all those patterns akazi break, hizo urges akazi break. Hapo tu nyuma venye tu nilimkubali Yesu Kristo, venye tulivukishwa tukaambiwa hatutarudia ulevi tena, Mungu alishukisha nguvu zake zingine ndani mwangu. Sasa nikachukia hizo vitu, hata baa sijaingia kuanzia hiyo wakati. Nikaanza, akanipatia chuki ya kuchukia hizo vitu, vitu zenye niling'ang'ana kuachana, niliziacha hiyo usiku wakati nilimkubali Yesu Kristo.
Wow. Hakuna kitu naambiaga mtazamaji kizuri kama kujikatia kauli. Hakuna kitu kinakuwaga kizuri kama hicho. Na ndivyo unaona mara nyingi hatuwezi kuja kukwambia uokoke, uokoke, uokoke. Wakati utasikia kuna kitu inakusumbua, kama vile mchungaji wangu alijipeleka katika crusade, alisikia kuna kitu inamsumbua ndani yake, na kutoka siku hii up to date hajawahi rudi nyuma. Kwa nini? Sababu alijua, na si kusema safari yake imekuwa straight ati hakuna shida anapatana nazo, kunazo, lakini kwa ile kauli alijikatia mwenyewe ndio imemweka uhai siku ya leo. Mchungaji wetu, kutoka siku hiyo.
Kutoka hiyo wakati nikaanza kupata kibali mbele za watu, hata kazini. Sasa wengine wakasema, na JJ mnajua aliokoka jana, hata ati kaliombewa kakaanguka hapo, ati walikuwa wananiuliza, na ulikuwa una feel aje hapo? Unajua ni kama ulevi zako zilikupeleka pale. Sasa wengi walinidhihaki wakaniambia, sasa wewe tu ni masiku tu mbili tatu urudie miraa, maana walikuwa wanajua miraa nilikuwa nazipenda. Na sasa Mungu ni mwaminifu, maana nilikuwa na dread nikazinyoa. Wengine wakanipatia masiku, wengine wiki, wakaona JJ ametoboa wiki bila miraa, ametoboa mwezi bila tumbako, ametoboa mwezi wa pili, wakashindwa hii maneno inaenda aje.
Wow. Na niko na marafiki wangu wanasemaga hawezi acha pombe, bangi zote. Si umesikia mnaweza ukijiamulia wewe mwenyewe. Ehe.
Sasa tukaanza kufunzwa about, tukaanza mtumishi wa Mungu akatukansu, nikaanza kuingia katika vikundi za kanisa za intercessor, tukaanza kufanyishwa training, tukaanza kufunzwa maombi nini, tukaanza kufunzwa warfare of prayer, tukaanza kufunzwa mambo nyingi. Alafu chenye kilinifurahisha sana na mtumishi my mentor late, alituonyesha kufanya kazi ya Mungu, na pia my mom, my spiritual mom, anaitwa Apostle Mercy, she's a servant of God.
Wow. Barikiwa mama.
Ubarikiwe penye uko na wenye wote ambao tulikuwa nao. So sasa huyu mchungaji akatuweka that desire, tukaanza kuleta open air crusade. Tulikuwa na mother church ilikuwa pale Dandora phase 5 kona mbaya. Tukaanza kupatiwa so many responsibility, na hiyo ni kitu nzuri kwa mwenye ameokoka, maana tulipatiwa so many responsibility hadi hiyo system ya ufalme wa Mungu kaingia katika maisha yangu.
Na sasa hivi uko bado chini yao ama sasa saa hii uko individual, uko peke yako?
Oh, sasa venye ilikuja my late mentor Evangelist Jerusha akakuja akaaga, so mambo ilikuwa mambo venye ilikuwa inaendelea kwa That ministry mambo ilibadilika, maana kulikuja kukawa na mambo mengi sana, kulikuja kukawa na mambo mengi sawa mengi sana, vita zikaanza.
Oh, viongozi wale walichukua ushukani wakaanza vita mambo ya ndani.
Hata sio viongozi, ni saa ile neno la Mungu inasema mchungaji akiondoka kondoo zinatapakaa. Sasa kwa sababu hatukuweza kukuwa na mtu ambaye angetushikilia kiroho, maana tulijeruhiwa sana na hicho kifo, tukakuwa na udhaifu. Sasa hata ministry ikakuwa ngumu, kukakuwa na mambo mengi. Sasa nika step aside, nika step aside, maana nilisikia uzito.
Wow, lakini
Yeah, nilisikia uzito, nika step aside, nikaondoka na nikaweza kuchukua hatua ya kushikana na servant mwingine wa Mungu, maana nilikuwa nimepitia some spiritual battles. Sasa Mungu akanipatanisha na that servant of God.
Sasa hiyo Tuko mwaka gani saa hiyo?
Saa hiyo tuko mwaka wa 2020. Ya, nimeserve hiyo ministry ya Evangelist Jerusha the late 5 good years. Yeah, 5 good years. Ilikuwa inaitwa Liberation Church of All Nation. Na hiyo kifo ilituletea uzito nyingi sana. So ikabidi tu ni step aside na kwa sababu aliacha akiwa ametumentor vizuri, mi wokovu wangu nikaushikilia.
Wow. Na sasa ulijiunga na gani mwingine, na mchungaji mwingine mgani?
O, mchungaji mwenye nilikuja nikashikana na yeye alikuwa anaitwa Pastor Hana. Pastor Hana kwa sababu Mungu alikuwa ameniwezesha nikakuwa nimeimarika kiroho kwa sababu ya ile uinjilisti. Mungu akafanya mambo makubwa sana, maana tumeenda hadi Mombasa. Tumeenda hadi Mombasa kufanya kuminister kule kupitia kanisa wa Shalom Shalom.
Okay.
Yeah.
Sasa kwa hivyo hata sasa yuko chini yake.
Ah, nilitoka nikapatana na mtumishi wa Mungu. Ya, imekuwa safari kwa sababu hailifika pahali kwa sababu tulikuwa tumeanza vizuri na Roho wa Mungu, na Mungu akisema kitu ni ukweli, kwa sababu nakumbuka unabii ulitokea.